Mahakama ya Rufani kesho inatarajiwa kutoa uamuzi wa rufaa iliyokatwa na mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP dhidi ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Freeman Mbowe na mbunge wa Tarime mjini Esther Matiko. Katika uamuzi huo, mahakama itatoa uamuzi wa kukubali au kukataa Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam kuendelea kusikiliza rufaa iliyokatwa na Mbowe na Matiko ya kupinga uamuzi wa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kuwafutia dhamana washtakiwa hao kwa madai ya kukiuka masharti ya dhamana yao. Uamuzi huo utatolewa na jopo la majaji watatu wakiongozwa na mwenyekiti wao Jaji Stella Mgasha. Mapema katika mahakama ya Kisutu, kesi ya msingi ya washtakiwa 9 wakiwemo hao wawili imetajwa, ambapo wakili wa serikali Wankyo Simon amedai kuwa wanasubiri hatua za rufaa zilizopo mahakama ya rufani na mahakama kuu. Kufuatia hali hiyo, mahakama imeahirisha kesi hiyo hadi Machi 14 mwaka huu kwa ajili ya kutajwa. Washtakiwa wote 9 wanakabiliwa na jumla ya mashtaka 13 ikiwemo la kufanya mkusanyiko usio halali.